Yo yo my people.
Oh, naitwa Peter Njoroge, niko ndani ya Nakuru City. Fani kicheko ni dawa.
Tuko Nakuru County na ni county namba ngapi?
32, 032.
Eh?
32.
Eneo gani? Wacha tuingie kwa streets tuone ni nani ako street smart, ni nani ako book smart, na pale kwa tongue twister ni nani ataiweza zaidi. Nakuru inajulikana na nini?
Baby Jesus, I love you. You are my savior every day.
Wacha tuingie tuone. Wananitambua kama Precious and you too are precious. Kicheko ni dawa, twende nalo. Baba ya Abraham kwa Biblia alikuwa anaitwa nani?
Baba ya Abraham. Joseph.
Nataka kuambia mtu kwa Kizungu, nimeshtukia nimefika. Utamwambiaje kwa Kizungu?
Ngai nĩ ndakinya.
Hebu rudia kidogo.
Ngai nĩ ndakinya.
Asio hizo ndo gani sasa? Najua
SUV inamaanisha nini?
Hey y'all, come look at this.
United States Vehicle.
Wait, what did I hear?
United State Vehicle.
Nipatie spelling ya neno oesophagus.
E O U S E G O U R U S.
Rudia tena.
E O U S G E U G E O U S.
Hebu nitolee sauti ya kimadende.
Yeah!
Eh?
Yeah!
Haiko.
Nitolee sauti ya kimadende.
Hey.
Eh?
Ai ai.
Hai, hapo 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 imechemka.
Nitolee sauti ya kimadende.
Nani?
Kimadende.
Mwa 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 mwa. Mwa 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 mwa.
Nitolee sauti ya kimadende.
Kidi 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 kidi.
Eh?
Kidi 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 kidi.
What's he talking about?
Kama yani ile ya tinga ile kidi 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 hivyo.
Hiyo sijasikia hata kwa Kiswahili. Hata kwa kamusi.
Nitolee sauti ya kimadende. Eh?
Sorry, sorry.
Yesu alitembea juu ya maji kwa bahari gani?
Si hapana, si Naivasha. Hiyo lake. Alipatiziwa Lake Jordan, si ndio? Lakini sasa alipita juu ndo sijui. Nisikudanganye.
Yesu wakati alitembea kwa maji, alitembea juu ya maji gani?
Alitembea kwa Pacific, River Jordan.
Yesu wakati alitembea juu ya maji, alitembea juu ya mto gani?
Mount Jordan.
Eh?
Mount Jordan.
Alitembea juu ya?
Mount Jordan.
So is that true? No. So is that true? I said no. Ah!
Yesu wakati alitembea juu ya maji, alitembea juu ya mto gani?
Galilaya.
Eh?
Galilaya.
Uko sure?
Eh.
Photographer ana deal sana sana na mafotos, na photosynthesis ana deal na nini?
Matibabu.
Eh. Photographer ni mtu ana deal sana sana na mambo ya kamera nini nini, na photosynthesis ni mtu ana deal sana sana na nini?
Photosynthesis wa weather.
Ana deal na
weather.
Photographer ni mtu ana deal sana sana na photos, na photosynthesis ni mtu ana deal sana sana na nini?
Matibabu. Matibabu.
Photographer ana deal na cameras na photosynthesis ana deal na nini sana sana?
Na mkulima.
Sana sana?
Yeah.
Hebu nipatie spelling ya neno oesophagus. Oesophagus.
Oesophagus.
Oesophagus.
Oesophagus. Nikupe spelling. Oesophagus ni O E Esophagus. Esophagus.
Get out.
Nipatie spelling ya neno oesophagus.
A O U P H U S.
Eh?
US.
Nipatie spelling ya neno oesophagus.
E O U S E G O U R U S.
Rudia tena.
E O U S G E U G E O U S.
Hebu nipatie spelling ya neno oesophagus.
O E S O, alafu kuna gas mwisho.
Nataka unipatie spelling ya neno oesophagus.
Esophagus. O E S P H O E S U.
Nipatie spelling ya neno oesophagus.
Esophagus. O E S P H O G A S, gas. O ni O E P H O G A S, gas. Esophagus.
Ni mnyama mgani ako kwa bendera ya Kenya?
Ni mnyama? Mnyama ni simba.
Eh?
Simba.
Uko sure?
Eh.
Get out.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Simba.
Eh?
Simba.
Na?
Na mwe.
Na?
Mwe.
Na mgani huyo?
Mwehe.
Kulebu niimbie wimbo ya Sunday school yenye unaijua.
Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 Jesus, higher.
Wonderful.
Food for thought inakulwa saa ngapi?
Food for thought. Si after ume thought ndio unakula.
What do you mean by that?
Saa ngapi hivi hivi?
Ye ina masaa, si hata sasa nime thought for food. Sasa nikisikia tu thought for food, nikiamua tu kwenda kula sasa hivi anytime.
Na hii chakula huwa inakulwa, si watu unakula chakula saa 7 asubuhi, jioni, saa 10. Sasa hii food for thought inakulwa saa ngapi hivi?
Asubuhi, jioni, kiamsha kinywa ama
Hiyo food for thought inakulwa saa ngapi hivi?
Saa 10. Yeah.
Ni chakula kama gani?
Saa 10 kahawa.
Will you keep quiet?
Kahawa ya kupitishwa pitishwa ya mahindi. Yeah.
Sana sana.
Yeah.
Hiyo labda ukuje jana.
Watu kula chakula mingi sana kwa hii dunia, watu kula chakula mingi sana. Sasa kuna ile inakulwa saa 7 asubuhi, jioni. Hii food for thought inakulwa saa ngapi hivi?
Sorry?
Food for thought inakulwa saa ngapi hivi?
Food for thought? I think ni saa 6 usiku chukuli.
Eh?
I think ni saa 6 usiku chukuli hiyo. Eh.
Masaa 6 6 sana sana.
Eh.
What? What? What is that?
Wewe ushaikula hiyo food for thought?
Bado, but I think. Eh.
Inakaa kama food gani hivi?
Eh?
Inakaa kama food gani hivi?
I think ni mate tu chuna mesa mesa.
Eh?
I think ni mate chuna mesa.
Kenya kuna chakula mingi sana zenye watu hupenda kukula sometimes saa 7 jioni, asubuhi. Sasa hii food for thought hukulwa saa ngapi?
For?
Hii food for thought inakulwa saa ngapi sana sana?
Mimi sijaisikia for thought hiyo.
Na inakaa kama food gani?
Hiyo sijaisikia.
Food for thought inakulwa saa ngapi sana sana?
Sidi saa 12.
What? Ni chakula gani hivi?
Ni ugali na maini.
Eh?
Ugali na maini imechanganywa maharagwe.
So inaitwa food for thought.
Yeah.
Kwa Kiswahili inaitwa
chakula cha tunaweza sema chakula yenye chakulala.
Food for thought kwa Kiswahili ni chakula gani?
Food for thought. Chakula kiulizi.
Eh?
Chakula kiulizi. Food for thought.
Kuna hii food yenye watu wanapenda kukula sana, hii food for thought. Food for thought hukuliwa saa ngapi?
Saa 7. Saa 7.
Saa 7 ni kama food kama gani?
Ni kama kaugali sukuma.
Niambie wimbo wa Sunday school yenye unajua?
Mtoto Yesu, mtoto Yesu, ninakupenda, ninakupenda.
Yes! Kuna hii kitu yenye inaitwa mlimbwende. Kuna hata unaiona mlimbwende ni kitu umeiona sana na unaiona kila siku. Hebu nitolee sauti ya mlimbwende tu kidogo.
Hiyo ni gani hiyo? Sijui ni muli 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 mbwende mbwende mbwende.
Take it easy.
Muli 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 mbwende mbwende mbwende.
Kuna hii neno mlimbwende ni kitu yenye umeiona sana sana. Hebu nitolee sauti ya mlimbwende kidogo.
Pua.
Eh?
Pua.
Nitolee sauti ya mlimbwende.
Hey, na hii vitu bwana umetoa wapi?
Nitolee sauti ya mlimbwende.
Gu gu.
Eh?
Gu gu.
Nitolee sauti ya mlimbwende kidogo.
Mbwe mbwe.
Eh?
Mbwe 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 mbwe.
Hebu nitolee sauti ya mlimbwende.
Mlimbwende kwa ni mjinga. Si ni mjinga?
Hapana.
Hebu nitolee sasa sauti ya mjinga.
Sauti ya mjinga. Unatoa aje?
Kuna huyu mlimbwende ama hii inaitwa mlimbwende. Hebu nitolee tu sauti kidogo ya mlimbwende. Eh? Eh? Eh. Nitolee sauti ya mlimbwende.
Yay!
Eh?
Yay! Yay!
Nataka unipatie spelling ya neno etiquette.
Etiquette. Etiquette. Etiquette. Etiquette is a Can I write somewhere? Spelling inaweza kuwa ngumu lakini kuandika naweza andika. Kwanza niandike somewhere.
You serious?
Nipatie spelling ya neno etiquette.
E T T I Q A T E.
Nataka unipatie spelling ya neno etiquette. Etiquette.
Etiquette. E N
What?
T K T.
Rudia.
E N T K T. Etiquette.
Aya, mtu mroho ni mtu aina gani?
Mtu mroho? Si ni mtu ako na roho?
Ai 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 ai.
Eh?
Mtu ako na roho.
Hey!
Don't annoy me to slap you.
Mtu mroho ni mtu aina gani?
Tenda wema.
Eh?
Tenda wema.
Hey. Unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mroho ni mtu aina gani?
Mroho ni ule mtu mwenye ako na roho chafu.
Hey, hiyo sijasikia hata kwa Kiswahili.
Sasa ndo wanasema ule msee ni mroho juu ako na roho chafu.
Hey, hapo kimeumana.
Mroho ni mtu aina gani?
Mtu mwenye roho safi.
Mtu mroho ni mtu aina gani?
Mtu ana roho chafu.
Eh?
Mtu ana roho chafu.
So is that true? No. So is that true? I said no. Ah!
Mroho ni mtu aina gani?
Mroho mi kwa maoni yangu nasema ni mtu ako na roho safi. Mtu mtana, mtu mtana.
As we don't have the capacity.
Huyu mtu ni chura, anamaanisha aje?
Chura. Anatembea kama chura.
Eh?
Anatembea kama chura.
Gari! Gari!
Huyu mtu ni chura, inamaanisha nini?
Huyu mtu huwa anarukaruka.
Eh?
Hurukaruka.
Huyu mtu ni chura, inamaanisha nini?
Anapenda kulia krr, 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 akiruka hivi hivi hivi.
Ati anafanyaje?
Anapenda kulia krr, krr, akiruka hivi, anaruka hivi.
Huyo mtu ni chura.
Sana sana. Aya, mtu akikwambia huyu mtu ni chura, anamaanisha aje?
Anafanya kazi ya kuosha machoo.
Huyu mtu ni chura anamaanisha aje?
Kielele hapa kule.
Eh?
Kielele.
I think we need to think our future.
Color brown kwa Kiswahili inaitwaje?
Jebamba. Jebamba.
Ni aje, mimi naitwa Maina, niko Nakuru County ndani ya Kicheko Dawa.
Color brown kwa Kiswahili inaitwa?
Brownie.
Eh?
Brownie.
Color brown kwa Kiswahili inaitwa?
Mweupe.
Eh?
Mweupe.
Brown.
Mweupe.
Color brown kwa Kiswahili inaitwa?
Mkosa kala.
Eh?
Mkosa kala.
Utanikoroga. Sitaweza kurudia.
Color brown kwa Kiswahili inaitwaje?
Color brown mimi naona ni rangi ya pesa.
Eh?
Rangi ya pesa.
Color brown kwa Kiswahili inaitwaje?
Mkosa kabila.
Eh?
Mkosa kabila.
Oh my God.
Color brown kwa Kiswahili inaitwaje?
Blue band.
Eh?
Blue band.
Color brown?
Yeah, blue band.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Ndovu. Watu.
Man, eh?
Kuna?
Watu.
Kuna?
Binadamu.
Kwa flag ya Kenya?
Kuna binadamu.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Kwa flag ya Kenya? Kuna kuwa na kuna jogoo na kuna paka mbili. Paka mbili na jogoo moja.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Kwa flag ya Kenya? Kwa flag ya Kenya kuna naona mnyama ka jogoo. Jogoo.
Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Eh?
Kwa flag ya Kenya.
Chui na jogoo.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Si inakuwaga ni chura ama? Eh.
Rudia, rudia.
Si inakuwaga ni chura ama? Eh.
Kwa flag ya Kenya kuna mnyama mgani?
Simba. Lion.
Kwa eh?
Lion.
Kuna hizi viatu zenye wasichana wanapenda kuvaa sana sana, high heels. High heels kwa Kiswahili zinaitwaje?
High heels. Mlima kubwa.
Eh?
Mlima mkubwa.
Kuna hizi viatu zenye wasichana wanapenda kuvaa sana, high heels. High heels kwa Kiswahili zinaitwaje?
Mount Kenya.
Eh?
Mount
Mount Kenya.
Ndio Kongo Kongo.
Eh?
Kong Kong.
High heels kwa Kiswahili zinaitwaje?
Mlima viatu.
Hello. Hello.
Eh?
Mlima viatu.
Asio hizo ndo gani sasa? Najua.
High heels kwa Kiswahili zinaitwaje?
Kongo Kongo.
Eh?
Kongo Kongo.
Uko sure?
Kongo Kongo.
I am disappointed in you.
Color brown kwa Kiswahili inaitwaje?
Brown. Brown. Nyeupe nyeupe.
Habari. Ati?
Eh?
Nyeupe nyeupe.
Na color white itaitwaje?
White white.
Eh?
White white.
Baba ya Abraham alikuwa anaitwa nani?
Hmm?
Baba ya Abraham.
It's about to go down.
Jezebel.
How? Hold on, bro. How?
Eh?
Jezebel.
Baba ya Abraham alikuwa anaitwa nani?
Baba ya Abraham. Isaac.
Eh?
Isaac.
Baba ya Abraham alikuwa anaitwa nani?
Father Abraham.
Eh?
Father Abraham.
Alikuwa anaitwa?
Father Abraham.
Baba ya Abraham alikuwa anaitwa nani?
Yakobo.
Eh?
Yakobo.
Yes.
Baba ya Abraham kwa Biblia alikuwa anaitwa nani?
Baba ya Abraham. Joseph, Joseph. Joseph, Joseph.
Kipendacho?
Kinguoni mwako.
Eh?
Ukipendacho kinguoni mwako.
Nikamilishie methali kipendacho?
Kipendacho ni chako.
Eh?
Ni chako.
Kamilisha methali kipendacho?
Kipendacho anakupenda tu.
Eh? Kipendacho?
Anakupenda.
Kamilisha methali mwacha mila.
Mwacha mila atumwi.
Eh?
Mwacha mila atumwi.
Mwacha mila?
Atumwi.
Nikamilishie methali kipendacho?
Kimoyoni.
Eh?
Kipendacho ni moyo.
Eh?
Ni moyo.
Triplets ni watoto wamezaliwa wakiwa watatu na watano wataitwa
Tripening.
Eh?
Tripening.
Wataitwa?
Tripening.
Wakiwa watatu wamezaliwa wanaitwa triplets, si ndio? Na wakiwa watano?
Fivelet.
Eh?
Fivelet.
Watoto wamezaliwa watatu wanaitwa triplets, si ndio? Na triplets. Na wakizaliwa wakiwa watano?
Triplets.
Eh?
Triplets. Si ni juni wengi ni triplets.
Wakiwa watatu wamezaliwa ni triplets, si ndio? Na wakizaliwa wakiwa watano?
Trip twins.
Eh?
Trip twins.
Wanaitwa?
Triplet twins.
Kwa dictionary iko kwa iko hiyo.
Niimbie wimbo ya Sunday school yenye unajua.
Baba na mama, Bwana Yesu awaita, awaokoe, mwachane na shetani. Hata sisi watoto tutaokoka, tuwachane na dhambi, tuokolewe nwega hapo. Yesu Kristo akuita akuokoe, uachane na dhambi akuokoe, uachane na dhambi akuokoe nwega sudu. Baba na mama, Bwana Yesu awaita, waokoe, muachane na shetani. Hata sinyi vijana mtaokoka, waokoe, mwachane na shetani nwega sudu. Yesu awaita, awaokoe, mwachane na shetani. Ati atakufa kwa sababu ya dhambi, alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu nwega sudu. Mungu Baba. Na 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 sudu. Yesu awaita, okoe, mwachane na okoe, mwachane na ubabi nwega sudu. Na Yesu mchungaji wangu sitakuwa mabichi unilaza katika ni mabichi nwega sudu.
Yesu Kristo akuita akuokoe, uachane na dhambi akuokoe,
Wachane na dhambi ya kuokoe nwega. Sudu.
Sasa ni wakati wa kucheza kucheza. Ha, usiwe na wasiwasi. Kadimwasuko. Sasa Mkari.
Niko hapa mzee.
Twende sasa. Aha.
Ay ay.
Tunamwimbia Mungu wetu, tunachezea Mungu wetu, Mungu wetu ndiye Mungu Baba, tunaimba Yesu ndiye mfalme.
Tanga tanga wingo nanijewe karitatu niambia nifunge wimbo. Yesu haikuwa complete. Ukipewa kangi tatu, ukipewa karinga tu, inua mikono juu, unasifu Yesu juu, ingara Yesu wangu inaokoa, ingara Yesu wangu nikariki, ingara Yesu wangu inabitiketa. Tunasifu, tunasifu, tunasifu Yesu juu, Yesu wangu inaokoa, ingara Yesu wangu inabariki, ingara Yesu wangu ni complicated. Unasifu, unasifu, unasifu Yesu juu.
Siku hizi wananifurahisha sana.
Na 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 na.
Ambia Didier Kimani tunakuja Kinshasa.
Tunakuja Kinshasa. Hapo sema neno la Yesu haikuwagi complicated. Ukipewa kangi tatu, ukipewa kangi tatu, unainua mikono juu, unasifu Yesu juu, ingara Yesu wangu inaokoa, ingara Yesu wangu inabariki, ingara Yesu wangu complicated. Unasifu, unasifu, unasifu Yesu tu, Yesu wangu inaokoa, ingara Yesu wangu inabariki, ingara Yesu wangu ni complicated. Unasifu, unasifu, unasifu Yesu juu. Unasifu, unasifu Yesu juu. Unasifu, unasifu, unasifu Yesu juu. Yesu juu, unasifu, unasifu, unasifu Yesu juu. Unasifu, unasifu Yesu juu. Usifu, unasifu, unasifu, unasifu juu. Unasifu. Kwa majina naitwa Wilson Monywa kutoka Nakuru hapa Kenyatta Avenue. Mimi ni beba hapa. Mimi na tuko hapa pamoja na MBCI. Ningependa kusema ni asante kwa hiyo wakati yako ambayo umetupatia. Mbarikiwe. Asanteni.
Kama vile umeona tu pale, maswali zimekuwa moto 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 zaidi. Uko Kericho, Bomet, Eldoret, Uasin Gishu, uko kaunti gani? Tunakuja mali uko na tunakulocate. Kicheko ni dawa every Wednesday from 8:30 p.m. na marudio inakuja Saturday 1:30 p.m. ndani ya MBCI TV. Wananitambua kama Precious. Kwa wale wa YouTube na Facebook ni MBCI TV. Wananitambua kama Precious and you too are precious. Kicheko ni dawa.